Ni jinsi gani ambavyo wewe amekulinda tangia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi. Wewe umemlipa? Haujamlipa. Wewe umekaa tu unalindwa. Alafu wengine unakuta kabisa, yani anasema mimi sina Mungu. Hivi imagine kwamba Mungu akikutoa wewe hewa yake dakika moja tu. Hivi wewe hapo sasa hivi tutakuita kama hivyo jina lako unavyoitwa? Si utakuwa ushapandishwa cheo wewe?
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa tumuombe Mungu ili atusamee dhambi zetu na tuweze kusonga mbele. Kwa kuwa hapa sisi duniani tu ni wapita njia, kuna maisha mengine. Yaani tuseme kama yule mpita barabara anayepita hapo ndo na sisi tulivyo hapa duniani. Umesikia watu wa Mungu?
Amina.
Kwa hiyo kama katika mstari wa 44 unasema hivi, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Kwa hiyo kumbe hamna muda maalum na wakati maalum ambao mwana wa Adamu atakuja ili kufanya unyakuo, kuwanyakua wale watu ambao waliokuwa wanatenda mema, ambao wanahimizwa watende yale matendo yaliyo mema. Kumbe muda wote anaweza akaja. Kwa hiyo tunatakiwa tujiweke tayari, tuiandae mioyo yetu, tuisafishe. Kama unavyojiandaa kwenda kwenye safari au kwenye shughuli, hivyo hivyo unatakiwa ujiandae kumpokea Mungu. Mnasikia watu wa Mungu?
Amina.
Amen.
Na kuna wengine, yani mtu anaenda kanisani, anaenda kutubu sawa, anaenda kutubu dhambi, lakini kuna madhabahu za kimila ambazo zinakuwa nyuma yake, yani zinamsukuma nyuma yake. Wachaga tupo,
Amen.
lakini
Haleluya.
mtanisamee kama nitakuwa nimewakosea.
Amen.
Ukichunguza asili nyingi ya Wachaga kunywa pombe ni kwa sababu ya nani?
Tunaomba watoto mje huku.
Yaani mtu akizaliwa kile kitovu kinawekwa kwenye mgomba, akichimbia kwenye mgomba wananyunyizia na mbege. Kwa hiyo sasa ile pale inakuwa ni yani mtu anakuwa anajijengea mazoea, yani hata akija kuwa mkubwa anakuwa yani yeye muda wote ni kunywa tu kunywa na yeye. Mtanisamee lakini kama nitakuwa nimewakosea.
Ndo ukweli mwanangu, amina.
Vueni ndani, vueni ndani.
Tunatakiwa tujiweke tayari katika kumpokea Bwana ili na sisi tuweze kuurithi uzima wa milele.
Amen.
Uzima, yani anavyosema tunatakiwa tujiweke tayari, tunatakiwa tuwe yani na umakini mkubwa katika kumpokea Bwana.
Bushu.
Kama unavyokuwa na umakini mkubwa katika kumpokea mgeni ajapo nyumbani, unamtayarishia chakula, vivyo hivyo unatakiwa umpokee Bwana ili na yeye upate kuurithi uzima wa milele, ufalme usio na mwisho. Haleluya.
Amen.
Hapa kuna wengine, yani mtu anaweza sawa, anaenda kanisani, yeye anajifunza neno, lakini mtoto hata ile kushika Biblia kufungua hawezi. Tunatakiwa tuwafundishe watoto ili na wenyewe waweze nini? Kuurithi ufalme. Haleluya.
Amen.
Kipindi hichi ambacho tunajiandaa katika kumpokea Bwana, tunatakiwa tutende mambo yaliyo mema, tuachane na dhambi ili tupate kurithi uzima wa milele ambao hauna mwisho. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunatakiwa hivi tusameane dhambi. Kuna mwingine unamkuta sawa, yani yeye tuseme kama hajawahi kukosea, yani kusamea hawezi. Ndio hicho nilichokuwa nataka kumaanisha. Tunatakiwa tusamee dhambi ili na sisi, kwa sababu sisi hatujui siku za mbeleni sisi tutakuja kuwa na. Unashangaa leo umenidharau mimi sawa, kesho ndo unanikuta mimi labda nini ndo na kuelekeza mlango wa ofisi ya kuingia. Hivi utafanyaje?
Amen. Haleluya.
Ndio unatakiwa, kwa hiyo unatakiwa usimdharau mtu hata kama yeye hata kama hajiwezi, wewe mheshimu tu kama mtu mwenzako, yani kama wote mnalingana, kama wote mna cheo kimoja.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hicho, tuwe tujitayarishe katika kumpokea Bwana. Na wale Wachaga tuachane na zile mila za madhabahu za Tamaduni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno.
Amen.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tunakuomba hata asante kwa ajili ya neno hili. Tunatumai litaenda kubadilisha sehemu ya maisha yetu. Tunakuomba taenda ukatufunike, e Bwana, ukatulinde kwa damu yako ya thamani. Tunaomba hayo tukiamini, amen.
Amen.
Amen.